Kilichokufa ndani yako kianze kufufuka.
Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Wamama wa Kahama, mwanamke mwenye akili. Shangilieni Mungu wote kwa pamoja. Ninawasalimu wote kwa jina la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ninawasalimu wote kwa jina la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sisi watu wa Tanga tumekaa kiinjilisti zaidi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tunawapenda mno, tunawapenda. Kinachowaletea tofauti kati yetu sisi na nyinyi ni zile roho tulizo nazo ndani, kwamba kila mtu anasimama kuendana na jinsi Mungu alivyomuita. Akisimama yule mama askofu pale, hata kama ni kule Tanga, watakaomshangilia ni wainjilisti. Mnanielewa vizuri? Lakini kama mtu sio mwinjilisti anashuka moyo. Lakini mwinjilisti ni huduma nzuri ndani ya kanisa la mama. Ikikosekana hiyo huduma ya kiinjilisti ndani ya kanisa, kuna vitu vinaharibika sana, si ndio? Mmemwona yule mtoto wa yule mama alivyosimama kuhudumu? Yaani kile anachokifundisha tunataka tukione kwenye dhahiri, kwenye macho ya nyama, si vinginevyo. Ukiongea na mtu anayetoka Tanga umwangalie sana, maana unachokiongea anataka kidhihirike. Sisi tuna neno linalosema utendaji na uthibitishaji. Yule mtoto aliyesimama akasema ukihubiri neno likukate kwanza, halafu ndio likate wenzio. Usipende kuwa kibao. Kwa hiyo wanawake wa Kahama tunawapenda sana, wamama wa Kahama tunawapenda sana, na ndio maana tumeacha watoto wetu, na ndio maana tumeacha waume zetu, na ndio maana tumeacha kazi zetu, na ndio maana tumenyamazisha kila kitu tulicho nacho, tukaja Kahama kwa ajili yako mama wa Kahama. Mama aliyetangulia alizungumza na wamama kwa ajili ya watoto.
Mwandishi wa hichi kitabu cha Mhubiri anamaanisha hivi: pale unapoanza kufanya jambo lako, ikiwa ni katika Mungu au ikiwa ni katika hali ya maisha haya ya duniani, maana maisha tuliyo nayo yana mwilini na rohoni. Unanielewa vizuri? Lakini ngoja nikwambie, haya maisha ya mwilini ndiyo yanayoonyesha kwamba uko rohoni kuna nini. Haya maisha ya huu mwili wa nje ndiyo yanayokuonyesha wewe humo ndani ya moyo wako kuna nini. Unanielewa vizuri? Haiwezekani Wewe mtu wa siku za mwisho ukifanyia siku ya mwisho utafanya hitaji la huyu Mungu? Au sasa umeisikia kweli? Ukisikia injili itakayomrudisha Yesu mara ya pili inaitwa injili ya ufalme. Hiyo injili ni hatari kidogo. Umemwona yule mtoto hapa? Umemwona yule mtoto? Amesema hivi, nina hasira, nina hasira. Ana nini?
Ikiwa ni asubuhi, mbegu yako ukiipanda, hata ikifika jioni usifanye ulegevu. Tafuta hela, usiwe mvivu. Uvivu sio pando la Mungu. Uvivu sio nini? Sio pando la Mungu. Kaangeni mandazi, kagongeni kokoto. Fanyeni kila bidii muwe na hela. Hii kazi ya Mungu bila hela haiendi. Msituone hivi.
Nihamasishe kuhusu familia. Kwenye familia zetu, mila na desturi zetu, sisi wanawake ndani ya kanisa, kwa sababu mama askofu ametuambia na yule waliosimama wote. Kwa mimi siendi kinyume nao sana, ila mimi tu nataka kuchechemua na kuhamasisha sasa, ili tufanyie kazi lile jambo, lazima kwanza tuanze kubadilisha nini, mfumo wa maisha ya familia zetu. Sawa mama? Tuanze kubadilisha mfumo wa utendaji katika familia zetu. Na sisi hapa wanakanisa wa CGRA, sisi ni kanisa moja, si ndio jamani? Sisi hatusemi kuna Wantobo, sijui kuna Watanga, hayo ni majina tu, lakini mimi hapa nilipokuja Watanga na wewe Wantobo na wewe wa huko, Lakini katika roho utapataje sadaka au tutawezaje sisi wanawake kusimamisha kanisa la Bwana? Kwa sababu hii kazi ni ya Tanzania nzima, na hii kazi tunatakiwa sisi tuinuke, tuangaze dunia nzima, si ndio? CGRA ni dunia, dunia. Mbona mnaitika kwa hofu tena wakati kazi ndio tunataka kuianza? CGRA ni kwa ajili ya dunia, ni dunia nzima, na watakaoisimamisha ni nani? Ni sisi wanawake. Watakaoisimamisha ni nani? Wanaotakiwa kumtia moyo mtumwa wa Bwana ni nani? Jamani, mbona mmenyong'onyea au sieleweki? Naongea Kisambaa au hamtaki jamani? Mimi nimeona naongea polepole sana mtanisikia. Yaani mngeweza kusema ni sisi wanawake kwa furaha. Sasa mbona tumenyong'onyea? Watakaoijenga kanisa la Bwana Tanzania ni nani? Wanaotakiwa kumtia moyo mtumwa wa Bwana ni nani? Jipigieni makofi basi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kazi kubwa mbele yetu, na ule wakati wa Bwana tayari umeshafika. Ule wakati ndio huu, sawa? Kwa sababu hili kongamano ni la tano, imekuwa ni nini? Ni ngumi. Kwa hiyo tunatakiwa tuinuke, tuangaze, tufanye kazi ya Bwana, tumtie moyo mtumwa wa Bwana kulijenga kanisa la Mungu Tanzania nzima. Sasa tutalijengaje? Lazima tukae hapa tujadiliane, tutapata wapi pesa? Tuanzishe kurugenzi ya wanawake CGRA Tanzania. Land Cruiser likae hapo nje, si ndio? Jamani, mbona mpigi makofi jamani? Land Cruiser likae hapo nje, la wanawake wa CGRA Tanzania, ni kuzunguka Tanzania nzima kuimarisha kanisa la Bwana. Hiyo kazi tunaifanya sisi wanawake, na fursa zote za kibiashara za nini tunatakiwa tuzichukue. Sisi ni watu wa Mungu, wana wa Mungu si ndio matajiri, matajiri wa rohoni na mwilini. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwa na ushirika, tukiwa na mshikamano na upendo kati yetu, naamini kwamba tutafika mbali, kwa sababu mtumwa wa Bwana maono yake ni makubwa sana, maono yake ni makubwa sana. Na hata katika familia, ukiona familia imefanikiwa, unajua nyuma kuna nani? Kama baba anafanikiwa kwenye familia, nyuma yupo nani? Yupo mama. Kwa hiyo Mungu amemuumba mwanaume na mwanamke ili washirikiane katika kufanyaje? Kuitiisha nchi na kumtukuza yeye. Kwa hiyo sasa tunatakiwa sisi wanawake kwanza tuanze kujitambua. Tukishajitambua ndio tuanze kuchukua nini? Hatua. Ni wanawake wangapi ambao hawajajitambua bado? Naomba mnyoshe mkono. Ambao hamjajitambua. Wanaojitambua? Amen. Nashukuru sana. Sasa nizungumzie kipengele kingine cha wamama wafanyakazi. Maana hapa nimezungumza tu kwa wale wamama wa nyumbani. Wale mimi nikiwa mmoja wapo. Jamani, sisi wamama wafanyakazi pia Mungu atusaidie sana, tufunguke, kwa sababu sisi hela zetu kwenye familia ni za kwetu wenyewe, waume zetu hatuwashirikishi. Wewe unapata mshahara, lakini hapo hapo unataka mume ndio atoe hela ya chumvi, akupe mpaka hela za kusukia msuko na kununua magauni. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tunatakiwa kuvirekebisha, kuviweka vizuri ili tuweze kufanyaje kuendelea mbele kwa ajili ya kulijenga kanisa la Bwana, kwa ajili ya kujenga familia zetu kuanzia nyumbani.
Thawabu. Ataniandikia thawabu. Yaani hivi nilivyo, hivi unavyoniona hivi, sina uhitaji wowote katika mwili. Maana hapa nilipo kikitokea chochote, naweza nikaenda hata kwa Muhindi nikaomba kazi nikafanya. Maana sina mahali panaponiuma. Naongea na wewe katika kazi ya Bwana. Niliposimama nilianza kusema unadhamiria nini? Sawa dada? Sivyo nilivyosema? Dhamira yako ni nini? Ni nini? Au dhamira yako ni kwamba uje hapa kila siku asubuhi mtu wa Mungu akuwekee mkono uanguke? Hapana, watu wa Mungu. Umeona? Huyu mzee anadhalilika katika roho na katika mwili, na anafanya kila kitu kwa nini? Kwa bidii, ili wewe utoke katika hiyo hali ulio nayo. Angalau tu mjue Mungu ili uwe na nini? Ili uwe na nini? Na amani. Kila uchao anafikiria akija mbele zako aseme nini kwa ajili ya kumtukuza. Wangapi wanajua nyumbani kwa huyu baba? Nyumbani kwake Dar es Salaam. Wangapi wanajua? Nyosheni mkono basi. Mbona hamnyoshi? Si hampajui eh? Mimi napajua, hana uhitaji wowote. Huyu mzee, huyu mnayesema mnene hana uhitaji wowote. Ana nyumba, ana watoto, ana gari, sijui mashamba yake, ana mke. Wangapi wanamjua mzee? Ana mke, tena mke wake anajitambua, anajua kuoga. Wewe mwenyewe ukimwona unakaa sawa. Hata kujipatua anaweza. Na ana shida gani ya maana sana iliyomleta hapa? Anatia nini? Bidii kwa ajili ya lile neno aliyowahi kusikia. Sikiliza mtu wa Mungu, funua kitabu kimoja kimeandikwa Yuda. Kimeandikwa Yuda. Ni kitabu cha kwanza kabisa kufunua Biblia. Yaani kufunua Biblia kuona Yuda. Si ndio watu wa Mungu? Wangapi mmeshaona? Yaani ukurasa wa kwanza kufunua tu Biblia tayari Yuda hii hapa. Si ndio? Dada hujaona bado? Kitabu cha kwanza kabisa. Mmeona tayari? Eh? Mimi nimesema Yuda. Nimesema kitabu cha Yuda. Ndivyo nilivyosema. Eti nimesema kitabu gani? Yuda. Sasa mbona unaniondoa kwenye njia mpendwa? Kitabu cha kwanza cha Yuda. Yaani kitabu cha Yuda. Kifunua tu Biblia hii. Yuda hii hapa. Wangapi wameona kitabu cha Yuda? Mkono juu. Aliyeona Biblia. Unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka Nyota. Natoka mahali palipoandikwa bidii. Darasa sema bidii. Sema bidii. Nilikuwa niko kwenye eneo nahamasisha kwa ajili ya wamama wanaofanya kazi au wasiofanya, ndio mkaanza kucheka. Kwa hiyo kucheka ndio bidii, ndio kilichonikalisha hapa kucheka. Sicheke, ni nyumbani mwa Bwana, maana vitu vya nyumbani mwa Bwana ni moto, si ndio? Ni moto tena ni nyundo. Watu wa Mungu inatakiwa mfahamike mnafanya.